Watu labda wanatakiwa kuelewa kitu kimoja, kuna tofauti kati ya ushindi na performance. Hata hizo Simba ambazo wamecheza labda na Mtibwa, of course ndio uwanja ulikuwa rafiki. Hata kwenye mechi nyingine ambazo walicheza na Mbeya, unaona performance bado ipo vile vile, kwa sababu kwenye performance vitu ambavyo vinapimwa kwenye eneo kwanza la kuanzia kwenye umiliki wa mpira, kwenye kutengeneza nafasi, kwenye namna ya kuzuia, unaona kabisa kwamba Simba sio vile vile, kwa sababu hata mabadiliko, kwa mfano kwenye safu ya ulinzi, mabadiliko wala hakuna. Aina ya mpira ambao wanaocheza kina Mohamed Hussein, wanaocheza mpira kina Kibwana ni mpira ule ule. Wanaanzisha mashambulizi kwa pasi fupi, kina Joshua Onyango wanasogea katikati ya uwanja, wanapiga pasi hata tano, pasi sita, wanapita katikati, lakini kwenye eneo la finishing ndio bado pameonekana kuwa na changamoto kwenye kumalizia, kwenye nafasi ya kumalizia, lakini kwa performance hapana shaka, kwa sababu nafasi hata hiyo mechi ambayo walicheza na Dar City, ile mechi ya FA walishinda goli 6, lakini nafasi walizotengeneza ni zaidi ya nafasi 12. Kwa hiyo when it comes to performance, bado performance unaweza kusema kama iko vile vile, lakini when it comes to matokeo ndio imekuwa changamoto. Lakini kwa jana hapana shaka ilikuwa ni moja kati ya mechi ambayo Tanzania Prisons siku zote huwa ni mechi inakuwa na mechi ngumu inapokuwa inacheza na timu yoyote, iwe Yanga iwe Simba iwe Azam, huwa inacheza inakuwa yani determination huwa inakuwa katika kiwango cha juu. Sasa ukiangalia mechi ya jana, of course na Prison walipata nafasi kwa kipindi cha kwanza, kama kipindi cha kwanza kama striker wao nani, Afande Jeremia Juma, kama angekuwepo pengine yangeweza kupatikana madhara kwenye goli la Simba, lakini kwa sababu hayupo, alipata injury kwenye mechi ya FA iliyopita, kwa hiyo pale mbele pakaonekana kuwa kuna kitu fulani kilikosekana, ni kitu ambacho kikapelekea mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika game ilikuwa bila bila, lakini kipindi cha pili angalia dominance ya Simba muda wote. Kwa mfano Tanzania Prisons walikuwa wamerudi chini muda wote, kitu ambacho walikuwa wanawapa nafasi Simba kusogea walinzi hadi kwenye katikati ya uwanja kufanya mashambulizi. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho bado kinatofautisha kati ya performance ya Simba na performance ya Tanzania Prisons, kwa maana Simba wali perform. Sasa when it comes to result ndio hiyo, kwa sababu at the end of the day kama umekosa saba basi hata ukipata moja, kwa sababu cha msingi wamepata pointi 3.
Kipindi cha pili Dilunga akitoka, Jimson Mwanuke akaingia dakika 65, likatokea tukio ambao John Raphael Bocco captain akanyosha mkono na mwamuzi akafunika ule mkwaju wa penalty. Ulitazama ile ilikuwa sawa kufunika mkwaju wa penalty ule?
Mwamuzi bado ataendelea kuwa ndio referee's opinion. Unajua kuna sheria 17 laws of the game, sheria 17 za soka, lakini ipo unwritten ambayo haijaandikwa, ni mtazamo wa referee, referee's opinion, kwa sababu matukio yote yale yenye controversy huwa yanategemea mwamuzi ameonaje, na ndio sababu kwenye kutafsiri sheria labda excessive use of power, yani matumizi ya nguvu ya ziada, wewe utatafsiri kivyako, mimi nitatafsiri kivyangu. Mimi naweza nikampiga mtu hivi kidogo tu hivi, lakini wewe ukatafsiri hapana, hali umempiga sana, lakini mimi naambia hapana, mimi ndio nimempiga kidogo tu na kavimba kidogo tu hapa, lakini hiyo yenyewe inategemea sana. Kwa hiyo maamuzi kama yani matukio kama yale huwa yanategemea sana referee's opinion, na matukio yanapotokea kama yale ndio huwa yana justify uwepo wa video assistant referee, kwa maana ya mwamuzi aende akajiridhishe, na hasa katika matukio ambayo yanahusisha eneo la penalty au goli, ni matukio ambayo huwa yanahitaji kuwa na concentration ya kiwango cha juu. Kwa hiyo kwa jana ukiangalia ile mpira ndio unaona kwenye mkono pale yule kama vile ulimgusa, lakini bado kwa mwamuzi inavyotakiwa katika principles za sheria inavyotakiwa kwamba angalau mwamuzi uwe na asilimia 80 ya kuwa na uhakika. Yani sio kama hauna uhakika, ni kama vile sheria za mahakama ya kawaida. Sheria za mahakama zinasema ni bora ukosee kwa kumwachia jambazi kulikoni kukosea kwa kumfunga mtu ambaye hajaiba katika upande huo. Kwa hiyo hata pia kwenye football ni bora kukosea kwa kumnyima mtu goli kulikoni kukosea kwa kumpa mtu goli ambalo kwa hiyo hata kwenye penalty ni bora kukosea kwa kumnyima mtu penalty kuliko ni kukosea kwa kumpa mtu penalty ambayo haikutakiwa kuwa penalty. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinatakiwa kuzingatiwa. Kwa hiyo ukiangalia kwa tukio lile kama lile pale na mapitio ya televisheni, bado kila kitu kitabakia kwa referee's opinion, na ndio sababu moja kati ya kitu ambacho huwa kinatakiwa kuzingatiwa kwa waamuzi ni swala tu la maadili, swala la ethics, kwamba kasema huyu, watu wanaamini alichosema ni sahihi.
Matukio kama haya yamekuwa kama yakijirudia. Mechi ya Yanga na Namungo ambayo ilichezwa, Yanga walikuwa away, le tukio la Faisal Mwamuzi akafunika mkwaju wa penalty, kaleta maneno mengi sana. Na mechi pia Simba na Tanzania Prisons ni kama tukio linaenda sanjari. Waamuzi wetu tufanyaje ili waweze kuwa bora zaidi?
Of course siku zote katika eneo la waamuzi matukio kama yale huwa yanatakiwa kutumika kwenye semina. Yaani katika vitu ambavyo huwa vinasaidia na duniani kote watu wamefanikiwa sana kufanya ku create efficiency kwa waamuzi ni kupitia matukio kama haya kwenye zile controversy. Sasa hata katika msimu uliopita moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa, ilizungumzwa sana kuwa na semina nyingi nyingi kama ambavyo wenzetu wanafanya. Sisi hapa bahati mbaya semina za waamuzi zinafanyika wakati wa ligi tu kuanza. Semina siku moja then wanaanza na ligi. Wakati katika hali ya kawaida inatakiwa iwe angalau hata labda ligi inafika labda hatua ya 14, kumi, amini kumi na, ya, hatua ya 10 zinapitiwa semina, na semina huwa zinafanywa na waamuzi wastaafu ambao ndio huwa wanakuwa match assessor. Wanawafanyia assessment waamuzi na kuwapa marks kwamba huyu ka perform, huyu haja perform, lakini huwa wanapitia matukio. Sasa matukio ambayo yana controversy kama hayo huwa wanapitia kwa pamoja, kwamba mwamuzi, sikiliza, haya, angalia hili tukio, unasemaje? Hapa ilikuwa ni sahihi kumpa mtu kadi nyekundu au hapa ilikuwa ni sahihi kutokufunika au sasa mara nyingi ukipitia tukio lile lile na mwamuzi yule ambaye alifanya maamuzi, mara nyingi sana huwa inakuwa ni vigumu sana tukio kama lile tena likimkuta tena afanye maamuzi ambayo anakumbuka reference ilishamtokea kitu kama hicho. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinasaidia sana kwenye kuimprove efficiency kwa waamuzi. Kuwepo kwa semina huwa kunasaidia sana, ndio sababu wenzetu wana bajeti kabisa ya semina kwa ajili ya waamuzi. Hicho ni kitu ambacho hakikwepeki. Kwa hiyo lazima kuwe na bajeti ya semina kwa ajili ya waamuzi ambapo wanatakiwa kuwa wanafanyiwa assessment na waamuzi wastaafu kwa ajili ya kuweza kuimprove efficiency ili matukio yasiendelee kujirudia rudia. Ni kama vile kesi, unapokuwa na precedent, yani kesi nyingi kichwani, mara nyingi sana huwa ni rahisi kufanya maamuzi kwamba unarifaa kesi fulani, unarifaa kesi fulani, unarifaa kesi fulani. Kwa hiyo kupitia kesi zile utafanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinasaidia sana kwenye kuimprove efficiency kwa waamuzi.
Performance ya Chama ni mechi yake ya nafikiri ya tatu, mechi ya tatu alianza Kaitaba, lakini pia Azam Sports Federation Cup na performance ya jana ambapo mwalimu aliamua kumtoa, hakumaliza zote dakika 90, kusema kwamba hakukidhi yale mahitaji ya timu kwa namna mchezo ambavyo ulikuwepo.
Mechi ya tatu alianza. Kwa kweli bado ndio, yani sio kwamba unajua alivyoondoka ndio hiyo ndio changamoto ambayo yuko nayo. Sasa ni swala la yeye mwenyewe mchezaji pengine na program za kocha. Kwa sababu wakati ameondoka yeye ndiye aliyekuwa decision maker. Yeye ndiye alikuwa anaamua Simba ichezeje, tufanye mashambulizi, hebu tutulie kwanza na mpira, tuharakishe mashambulizi, yeye ndiye alikuwa anaamua. Sasa hilo ni jukumu ambalo huwa mchezaji sio kwamba anapewa, huwa anajivisha yeye mwenyewe. Yaani utegemezi ni kitu ambacho huwa kinatokea automatically kutokana na wewe jinsi ambavyo unavyocheza. Kwa hiyo unakuta timu nzima inabidi ikutegemee wewe. Sasa ni kitu ambacho alikitengeneza wakati ule. Kwa hiyo kwa sasa bado unaona hata risk taking, unaona kabisa katika pasi ambazo nyingi anazopiga ni zile pasi za kawaida. Zile pasi ambazo ni kupeleka mpira sehemu salama. Wakati ule yeye alikuwa anaamua kuriski, kama akiamua kuharakisha mashambulizi, kudrive, kupiga pasi chokonozi, zile pasi za mwisho ambazo huwa zilikuwa zina madhara sana kwenye safu ya ulinzi ya timu pinzani. Kwa hiyo kwa sasa naona bado hajajivisha hilo jukumu. Kwa hiyo inachukua muda, inategemea sana yeye mwenyewe amejipangaje. Ndio kama hivyo alivyozungumza kocha Selemani Matola kwamba hakuwa anapata muda mwingi wa kucheza, kwa hiyo ndio hivyo unaanza kumuingiza kwenye mchezo ili aanze na yeye mwenyewe kurejea. Sasa inategemea na spidi yake yeye mwenyewe ya kuadopt na kujitwisha jukumu hilo, kwa sababu kujitwisha jukumu automatically wenzako watakuwa wanategemea wewe unafanya nini. Zinedine Zidane wakati yule anacheza ilikuwa mipira yote mibovu mpelekee yeye, yeye atajua cha kufanya na mbele utafika na magoli yatafungwa. Bado kwa sababu bado ligi nafasi ligi ndio kwanza raundi ya 13, raundi ya 14. Kwa hiyo bado kuna mechi 15 za raundi ya pili na kuna mechi moja ya raundi ya kwanza haijamalizika. Tunazungumzia mechi 16, bado ni mechi nyingi sana ambazo chochote kinaweza kutokea, na hasa ukizingatia kwamba mechi za mzunguko wa pili mara nyingi huwa timu zinakuwa mechi za wazi, tofauti na mechi za raundi ya kwanza. Mechi za raundi ya kwanza huwa mtu anakuwa na plan A na plan B. Mechi za mzunguko wa pili mara nyingi huwa zinakuwa ni kama vile finali. Ndio sababu katika raundi ya pili huwa magoli timu inaweza kafungwa magoli 4. Hatujaona magoli 4, magoli 5, magoli 4, magoli 5, kwa sababu timu huwa zinacheza open, na hasa timu zinapokuwa zinafika mwishoni mwa ligi unaona kabisa kama mimi hamna namna, ni lazima aidha nifike au nikubali kufa.
Kwa hiyo ni lazima uende, kwa sababu huwezi ukikaa unakufa. Kwa hiyo ni lazima uende. Ndio timu ambazo huwa zinakuwa zinacheza katika mechi za mzunguko wa pili. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinapelekea magoli mengi kufungwa. Sasa upo uwezekano watu wanaweza kupata magoli kwa sababu hat-trick hajakuwepo, hat-trick tumezimisi hat-trick. Kwa hiyo inawezekana kabisa mzunguko wa pili watu wakaweza kufunga magoli matatu matatu matatu, ukashangaa watu wameweza. Kwa hiyo kwa raundi ya kwanza bado ni vigumu kupredict, lakini kwa raundi ya pili tunaona bado nafasi ipo ya mtu yoyote kuweza kufika katika nafasi, ingawa ndio wenye timu nzuri huwa wananufaika kama hivi Yanga ambao wanavyocheza na kina Mayele ambao wamekuwa na uhakika wa kupatiwa nafasi ambao wameonekana kuweza ku create chance na kuweza yeye kumalizia. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya manufaa ambao wanapata kama vile kina Mayele, lakini bado nafasi pia hata kwa kina Meddie Kagere, akina John Raphael Bocco. Ni John Raphael Bocco msimu huu, ilikuwa ni msimu uliopita, msimu huu au msimu uliopita ule ambapo aliumia, alikaa zaidi ya mwezi mmoja na nusu, lakini alivyorejea alikuwa kama vile hajaumia. Alivyorejea na akaendelea kufunga. Sasa ni miongoni mwa vitu ambavyo bado vinasubiriwa vionekane kama inawezekana tena ikaendelea vile vile au la, lakini kwa sasa bado ni mapema, tusubiri pengine mpaka ikishafika hizi mechi ya 14, labda ikifika mechi ya 20 ndio tunaweza kuona mwelekeo wa wafungaji na hata nafasi za timu katika ligi ya NBC Premier League msimu huu.
Bocco tuendelee tumpe mechi zaidi ili tuone kile ambacho ametufanyia kwenye misimu mingine.
Haya inategemea na kocha, kwa sababu kila kocha huwa ana mfumo wake. Kocha akikuamini huwa watu hawakuelewi. Park Ji-sung alikuwa anaaminiwa sana na Sir Alex Ferguson wakati ule. Wanacheza mechi moja na walikuwa wanacheza na Juventus, Juventus Turin. Park Ji-sung wamecheza mpira, anaonekana hajaperform kipindi cha kwanza. Watu wanatarajia mabadiliko, Sir Alex Ferguson atakwenda kufanya mabadiliko yale. Sir Alex Ferguson hajafanya mabadiliko na Park Ji-sung alimaliza ile mechi dakika 90. Of course Manchester walishinda. Ilikuwa ni moja au sijui mbili, walishinda mechi na Juve, nakumbuka walishinda. Baadaye ndio Sir Alex Ferguson anakuja kuelezea sababu ya kumweka Park Ji-sung. Watu mbona hachezi, na hata mpira alikuwa anagusa ilikuwa ni michache. Lakini yeye alikuwa anamwamini katika baadhi ya matukio na alihusika. Kwa of course Manchester ilishinda 1-0 na alihusika kwenye hilo goli moja ambalo yeye ndio aliopiga ile pasi ya mwisho moja tu, lakini ilikuwa ni dakika za mwisho. Alihusika kwenye ile pasi ya mwisho, alijua yani hawezi dakika 90 asitoe msaada kwenye timu. Kwa hiyo sometimes pia wewe unaweza ukawa unaangalia hivi, lakini kocha anaangalia kwa jicho lake. Kwa hiyo swala la Bocco kuendelea au kuwa wanapata nafasi ni kitu ambacho inategemea na program za kocha, na hasa ukizingatia kwamba ukiangalia rekodi ya Bocco kwenye eneo la kufunga ni mtu ambaye kashafunga magoli ya aina nyingi, iwe ni shot from distance, magoli ya tapping ya kumalizia, magoli ya header kwenda kuruka kugongana na watu kumalizia. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo inategemea na kocha anamuonaje na anaona kutokana na program ambazo.